Polisi nchini Kenya wanamtafuta mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 30 anayeshukiwa kumuua kaka yake mkubwa kufuatia mzozo wa nyama ya utumbo ya shilingi 50 sawa na shilingi 1000 ya Kitanzania. Tukio hilo limetokea Jumapili ya Septemba 18 mwaka 2022 katika kijiji cha Ihumbo, ambapo mshukiwa alidaiwa kumkata marehemu Moses Mwaura kichwani kwa kutumia panga na kumwacha akiwa amepoteza maisha. Baba mzazi wa vijana hao Onesmus Nduati amewaambia polisi kuwa alisikia mzozo katika boma na alipofika aliwakuta wawili hao wakizozana kuhusu kitoweo hicho. Nduati amesema mshukiwa huyo alieleza kuwa alinunua nyama hiyo katika duka la karibu na kuiweka kwenye shina la mti nyumbani kwao ili kujisaidia. Hata hivyo, alipotoka nje alikuta utumbo huo haupo kwa kuwa kaka yake mwenye umri wa miaka 36 ambaye alikuwa katika boma hilo alikuwa ameiba. Baba huyo alisema mtuhumiwa huyo ambaye kwa ujumla ni mgomvi hakutaka kusuluhisha mgogoro huo kwa amani na kumshambulia kaka yake kwa mapanga. Nikinukuu kile alichokisema baba huyo ni kuwa huyu kijana kawaida yake ni ugomvi na mwenye hasira kali, hakutaka kusuluhisha mzozo huo kwa amani, bali alimshambulia kaka yake mwenye umri wa miaka 36 kwa panga. Baada ya tukio hilo, Mwaura alikimbizwa katika hospitali ya Maragua Level 4, ambapo baada ya kufika hospitalini hapo, daktari alithibitisha mgonjwa huyo kufariki dunia akiwa njiani. Aidha, mwili wake ulipelekwa katika hospitali ya Maragua Level ukisubiri uchunguzi, ambapo mshukiwa huyo kwa sasa yupo mafichoni na silaha ya mauaji. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global TV Online, Twitter ni Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.